Kocha Gamondi wa Yanga apangua kambi ya Yanga baada ya uongozi wa Yanga kumpa taarifa kocha mkuu wa timu hiyo raia wa Argentina Miguel Gamondi, ambayo ilitakiwa kuwa Julai 17 mwaka huu. Mwenyewe amegoma akisema kuwa hadi akitua nchini ndipo atajua kambi inaanza lini. Yanga kabla ya kuachana na kocha mkuu Nasreddine Nabi ilipanga kambi ya maandalizi ya msimu ujao itakuwa nchini Tunisia kuanzia Julai 17 mwaka huu, lakini baada ya Nabi kuondoka na Gamondi kurithi mikoba yake, ratiba imebadilika. Taarifa kutoka ya ndani inaeleza kwamba tayari kocha kashaanza kutekeleza majukumu yake, ambapo amezuia kambi kuanza Julai 17 na kuwataka viongozi wamsubiri hadi atakapotua nchini wiki hii. Kocha amesema atakapotua ndipo atapanga mwenyewe namna kambi itakavyokuwa na apate muda wa kuzungumza zaidi na viongozi, watu watakaoambatana nao kambini. Ikumbukwe kuwa Jumamosi ya wiki iliyopita Yanga ilimtangaza kocha huyo kurithi mikoba ya Nabi, ambapo sasa ana jukumu la kutetea mataji yote waliobeba Yanga msimu wa 2022 2023 ambayo ni ngao ya jamii, ligi kuu bara na kombe la shirikisho la Azam, lakini pia kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pia taarifa zinaeleza kwamba kocha huyo amesema kwamba wachezaji nyota wa kikosi hicho kama vile Fiston Mayele, Djigui Diarra pamoja na wale ambao waliwaona kwenye fainali ya kombe la shirikisho, uongozi uhakikishe kwamba wanasalia kwenye kikosi hicho na wasiuzwe kwenda sehemu yoyote, kwa sababu anajua ni sehemu gani anaweza kuanzia, na pia alisema kuwa ni wachezaji muhimu, kwa hiyo hata kama watasajili wachezaji hao, lakini pia waweze kuwabakisha wale ambao walikuwepo kwenye timu hiyo ambayo ilicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukifuatilia mazungumzo ambayo Ally Kamwe aliyezungumza pale akiwa TV3, alisema kwamba walikuwa wameshampata kocha Gamondi mapema sana hata kabla ya kocha Nabi kuondoka, kwa sababu wao walikuwa wakifahamu kwamba kocha Nabi anaondoka na alikuwa ameshawapa taarifa hata kabla hawajafika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo walikuwa wameshampata kocha huyo. Gamondi alikuwa tayari anatazama Yanga kwenye michezo yake ile ambayo ilikuwa imesalia kuanzia nusu fainali, fainali na mchezo wa robo fainali. Gamondi alikuwa akifuatilia yote. Kwa hiyo si kocha mgeni kwenye timu ya Yanga, lakini pia si kocha mgeni kwa kufahamu kikosi, lakini anaweza kawa mgeni kwa wale ambao wametambulishwa juzi, lakini wao kama uongozi wanamfahamu Gamondi kitambo tu, kwa sababu walikuwa wameshampata na walikuwa wameshampa mkakati wao kuelekea msimu unaokuja, na yeye alikuwa akitazama kikosi. Kwa hiyo hata usajili ambao unafanyika hivi sasa mingine ni mapendekezo ya yeye mwenyewe Miguel Gamondi.